Yes, tuko na Big Jahman ambaye alifanya poa sana kipindi kile, sijui akajichimbia wapi. Sasa hivi tumemuona tena katika ujio wa management mpya ya rapper Fid Q Tanzania ambayo inakwenda kwa jina Cheusi Dawa. Hebu tuambie ulikutwa wapi ndo tuje kukuona kwenye Cheusi Dawa?
Au sio bwana? Eh bwana, mimi naitwa Big Jahman, ni msanii wa reggae, raga, dancehall, au sio? Kama walivyosema niko Cheusi Dawa, nimesainiwa. Na kipindi cha nyuma kidogo nilijipotea, lakini unajua mimi mbali na mziki, mimi ni mjasiriamali. Yeah, nafanya biashara pia. Ujasiriamali kidogo kwa umeniteka. Na nilikuwa nafanya ujasiriamali kwa sababu ulikuwa unanilipa zaidi kuliko mziki kwa kipindi hicho. Umeelewa eh? Lakini this time nimepata kama vile mziki umenipigia simu. Alafu hii simu ina button moja tu ya kichakinosi ile. Aidha upokee au uache iite mpaka ikate yenyewe. Kwa hiyo mziki umeniita. Kiukweli kwamba sasa hivi nina vijana ambao nimewaajiri kwenye ofisi zangu, wao wanasimamia vizuri na wanafanya kazi zao vizuri kama mimi nilivyokuwepo pale. Na kikubwa mimi naratibu tu na kusimamia vile vitu vingine vikubwa vikubwa ambavyo natakiwa mimi kama bosi ndio niwepo, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi nina muda mzuri wa kufanya muziki, ndio maana umenikuta hata hapa The Palette. Au sio bwana, tuko hapa kwenye open mic kama hivi every Thursday. Tumeanza wiki iliyopita na leo ni wiki ya pili tuko hapa. Kwa hivyo kiukweli sasa hivi niko free na nafanya muziki. Swali lako ni fupi lakini jibu lake ni refu. Nadhani umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi watu watarajie vitu vingi. Vitu vingi na miaka mitatu sikutoa ngoma kabisa. Lakini hivi juzi tu ndani kama mwezi mmoja uliopita nimeachia ngoma ya Mabundi ambayo nimefanya na Fid Q pamoja na Sarah. Nadhani watu wengi hiyo ngoma wanaijua sasa hivi. Imepokelewa vizuri mjini kwa kweli, tunashukuru sana wadau. Itakuwa ni roho mbaya bila kuwashukuru. Bila kutumia nafasi kama hii kujua na Dizzim Online si kitu kidogo unajua eh? Kwa hiyo lazima niwashukuru wadau kwamba wana support sana. Wana support sana na nashukuru waendelee kusupport hivyo hivyo. Yama.
Na kwa nini haukuwekeza kwenye kuzidi kumaintain wewe kwenye muziki, ukawekeza kwenye kitu kingine ambacho kilikuweka busy kiasi kwamba cha wewe kupotea kwenye muziki?
Si kweli kwamba sikuwekeza kwenye muziki. Mimi muziki nimewekeza sana. Na support sana, isipokuwa ni kwamba sipati muda au sipati nafasi au sipendi huwa kusema sema sana. Napenda sana vitu undercover. Na support sana wasanii wengi. Mimi mwenyewe unavyoona hivi nina studio ya kwangu mwenyewe. Na hata muziki nimefanya Mabundi na baadhi ya ngoma nyingi za wasanii wengi zimefanywa kwenye studio yangu Music Farm TZ. Hapo mwanzo studio yangu ilikuwa chini ya Amiga Tiger ambaye anajulikana kama Tairano. Ameshafanya nyimbo nyingi za kina Malaika Rarua. Amefanya nyimbo nyingi za nyimbo za vice versa. Kama unajua nyimbo ya yeah. Kwa nyimbo nyingi nimefanya pale, lakini sasa hivi baada ya kumaliza mkataba wangu na Amiga, basi ilikaja jina la Music Farm. Kwa hiyo studio sasa inajulikana kama Music Farm ambayo imefanya nyimbo ya Matonya, Usugua Benchi na ngoma nyingine nyingi zimefanywa pale pamoja ikiwemo nyimbo yangu pia Mabundi. Kwa hivyo sio kwamba sikuwekeza kwenye muziki, nimewekeza kwenye muziki na ndio maana mpaka sasa hivi niko kwenye muziki.
Okay. Ulikuwa kimya mpaka tukahisi kama uko nje ya nchi. Ukweli wa kwamba wewe ulikuwa nje ya nchi ama hukuwa nje ya nchi uko vipi?
Hapana, mimi sikuwa nje ya nchi, isipokuwa huwa nasafiri. Kwa wakati mwingine nasafiri kufuata mizigo yangu nje ya nchi. Kwa hiyo lakini naenda tu mara moja na kurudi. Huwa sipendi kukaa nje ya nchi. Mimi ni mtu wa ndani ya nchi kabisa.
Okay, yani ile kimya mpaka tukahisi huyu jamaa yuko wapi siku hizi?
Ndio kama hivyo nakwambia, nilikuwa niko chimbo tu, nafanya business zangu, nafanya mitikasi yangu mingine. Na mimi nikiwa sifanyi sana, sitaki sana, huwa sipendi sana kuonekana onekana. Kwa hiyo hata hapa nimekuja, lakini kwa sababu tu nimeshtukia chimbo langu nilikuwa nimechimbua pale, ndio maana amenyakua. Huwa napenda kidogo kuchill.
Okay. Fid Q alikupa sababu za kwa nini alifanya maamuzi ya kufanya kazi na wewe mbali na kuwa kuna kipindi ulikuwa kidogo kimya kwenye muziki?
Kiukweli wamezingatia vitu vingi, kwa sababu kwanza ni discipline na kuelewa mimi malengo yangu mimi ni nini. Na Cheusi Dawa unajua ni record label kubwa, ni kitu kikubwa. Wasanii wengi walikuwa wanawish kufanya kazi na Faridi. Lakini hii nafasi kubwa ambayo mimi nimepata, au sio bwana? Lakini ameangalia malengo, discipline ambayo ninayo, na amejua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye sio yule msanii tu wa kumchukua umlipie studio, umlipie video, umlipie nini, hapana. Huyu msanii ambaye anajitambua. Mimi ni mtu ambaye najielewa sasa. Alafu mimi nafikiri kwanza ni mabrother zaidi ya miaka 17, 16. Hicho kitu ambacho watu wengi hawajui. Kwa hiyo tunashirikiana mambo mengi nje ya mziki na ndani ya mziki pia.
Kwa hivyo nadhani wao kama uongozi wa Cheusi Dawa kuna vitu waliangalia ambavyo mimi ninavyo, na ndio maana kiroho safi kabisa wakanikubali tu kwa pamoja tufanye kazi. Yeah.
Okay. Zungumzie picha ya watu kufanya lebo. Yani watu wengi sasa hivi unaona mtu anakuja na lebo. Unafikiri wanazingatia kile ambacho kinafaa kuwa sababu ya mtu kumiliki lebo na kuanza kusaidia wasanii kufikia ndoto zao?
Ukiona kitu kama hichi ni kwamba mziki unakuwa kwa sababu unakumbuka hata mwanzo mziki wakati mziki inaanza ilikuwa kuna makundi mengi sana. Lakini ile yote ilikuwa ni katika kutafuta njia gani wasanii wapite. Ndio maana kuwa na makundi hili kundi hili kundi hili, baadaye makundi yanavunjika. Lakini pia hii ya kuwa na record label ni kwamba ni mziki unakuwa kwa sababu msanii anakuwa anatengeneza fan base, anakuwa na mashabiki, kwa hiyo anataka mashabiki ashare pia na watu wengine. Ndio maana wasanii wanajikuta kwamba wanachukua wasanii wengine wanawapromote, wanafanya biashara. Sasa hii ni biashara. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye uko na kama duka la mangi vile. Anauza mchele, anauza maharage, au sio bwana? Anataka kesho aongeze na mchicha na nini, unaelewa? Kwa hiyo ameona sasa hivi nimekuwa nimefikia sehemu fulani niongeze bidhaa nyingine, ndio anamchukua msanii mwingine na muingiza kwenye duka lake au kwenye biashara yake. Yeah, kwa hiyo ni kukua kwa muziki.
Na Nape sasa hivi ni kama hayupo katika ile support yetu sisi wasanii ambao tulikuwa tunapenda ana support. Sasa hivi ameondolewa, yani ametenguliwa na kuna mtu mwingine ambaye ameletwa. Unahisi tumepoteza kitu?
Kama alivyosema maisha lazima, yeye mwenyewe amesema maisha lazima yaendelee, au sio? Kwa hiyo kuondoka kwake sio kwamba ndo mwisho wa maisha. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee, japo tulimpenda, alitusupport sana, na ni katika watu ambao walifiti kwenye wizara ambayo alikuwa ni yeye. Kwa sababu hata kwenye joint kama ile ungemuita sasa hivi angeibuka tu. Hana noma. Kwa hivyo tutamiss sana sana kuwa na mtu kama yule, lakini pia hivi ni vitu vya kawaida tu vinatokea, naamini vinatokea na vinapita. Kwa hiyo mimi naona tu watu tusishtuke sana. Umeona kidogo at least ili tumpe moyo na yeye, kwa sababu unajua vitu kama hivi unaweza kumfanya akapanic au kama alivyosema yeye ni mtu mdogo lakini nchi ni kubwa. Yaani sisi ni wengi kuliko yeye. Kwa hiyo tunaweza tuka hasira zetu tukizunganisha tukafanya vitu vya kuvunjifu wa amani na nini, itakuwa sio jambo jema. Na yeye tutamvunjia pia hata ile ya kufanya kile kitu kizuri alichokifanya tutakivuruga kabisa.
Zungumza na Watanzania kwa sababu tunahisi kama amani inaanza kulegalega, yani kwa sababu Watanzania nahisi kuna kitu ambacho kama tutajisahau tutakwenda kwenye nchi ambayo itapoteza sifa ya kuwa na amani.
Kiukweli ni kwa sasa hivi tuna serikali ambayo ni imara, iko makini, wakali, hasira. Kwa hivyo na sisi inabidi tutii kama watoto ambao tunalelewa kwenye nyumba moja, lazima tutii masharti. Kwa sababu tukijifanya kama sisi ni wabishi na makaidi, hatutaweza kufika au kufikishwa huko tunakopelekwa. Lakini hii ni safari, na sisi ni mashabiki. Sisi ni kama mashabiki ambao tuko uwanjani tunaangalia wachezaji wanacheza nini. Sio bana? Sisi ni mashabiki. Tunaangalia uwanjani mashabiki wanacheza nini. Sisi tuna viongozi. Lakini pia viongozi wetu wasiwe watawala, wawe viongozi, watuongoze tu. Kwa sababu wengine sisi hatuelewi chochote. Tupo tu, tunamshukuru Mungu tukiamka na tukilala pia tunamshukuru. Kwa hiyo wao wanatuongoza sisi, watuongoza katika njia ambayo ni sahihi. Sisi hatuna noma, Watanzania hawana noma. Watanzania ni watu ambao ni wakarimu, wanaelewa. Ukiwafahamisha kitu wanaelewa, ukiwakataza kitu wanaelewa, na ni waoga. Kwa hivyo hivi viongozi wasiwe watawala, watuongoze. Au sio bana? Sisi tuko tayari kutii chochote kile, lakini watuongoze katika njia na kufuata sheria, misingi ya sheria, kwa sababu nchi yetu ina katiba. Kwa hiyo watuongoze katika katiba, katika sheria ambazo wanazitunga wao. Au sio bana?
Thank you so much for your time, bro.
Asante sana sir.
Cheers.